أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أحباب رسول الله، أحييكم بتحية الإسلام، تحية من عند الله، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Endelea na kitabu chetu leo Mawsuu Ahkam Janaiz, ukurasa naondokea ni ukurasa wa 84. Suala lilokuwa mbele yetu anasema, idha raqa almaridhu nafsahu au raqahu ahadun fahal hadha yunafi kamala tawakkul, ikiwa mgonjwa atajifanyia ruqya mwenyewe au akafanya ruqya na mtu mwingine, je, kufanya hivi kunapelekea kutokamilika tawakuli kwa Allah? Ikiwa mgonjwa yeye binafsi atajifanyia ruqya kwa matatizo na maradhi aliyokuwa nayo, au akatokezea mmoja akamfanyia ruqya mgonjwa huyo, hali hii falhadha yunafi kamala tawakkul, hali hii inapelekea kutokamilika tawakkul, yani kule kumtegemea Allah kunakuwa kuna kasoro. Ikiwa mtu atafanywa hivi, atajifanya mwenyewe kujitibia, kujifanya ruqya, au kutaka kufanywa ruqya na mwingine, au akafanywa ruqya na mwingine, je, swala hili linapelekea kutokamilika tawakkuli kwa Allah? Hili ni suala ambalo limeulizwa. Kijana, hebu mwachie ukuta kidogo Shajuma, afu shegame. Bado kijana Shajuma, chegama bwana kwenye nafasi yako bwana. Anasema kalla, sivyo hivyo, la yunafi kamala tawakkul, haipelekei kutokamilika kumtegemea Allah. Wa idha arada almarid, anapotaka mgonjwa, an yakuna fi dairati as-70,000 alladhina yadkhuluna aljannata bighairi hisabi wala adhab, fa alayhi alla yatluba arruqya min ahadin. Swala hilo sivyo kabisa, halipelekei kutokamilika tawakul, yani kumtegemea Allah, halipunguzi tawakuli yake kwa Allah. Lakini pindi mgonjwa anapotaka yeye mgonjwa huyo Kuwa miongoni mwa wale watu 70,000 ambao wataingia peponi pasina hesabu wala adhabu. Akitaka mgonjwa huyo awe miongoni mwa wale 70,000 ambao wataingia peponi pasina hesabu wala adhabu, fa alayhi alla yatluba arruqya min ahadin, basi yeye ajilazimishe asitake kufanyiwa ruqya na mwingine yeyote yule. Kama anataka kuwa miongoni mwa watu 70,000 ambao wataingia peponi bila hesabu, hawana mizani hawa, moja kwa moja, na wala hawana adhabu, hadithi ya Mtume salama hapo sawa. Lakini jambo lenyewe kulifanya si jambo baya wala jambo lenye kasoro katika dini, ni jambo sahihi, taratibu zinakubali hivyo. Lakini tu huyo mgonjwa anapotaka kuwa miongoni mwa wale 70,000 wataoingia peponi pasina kuhesabiwa wala adhabu, basi ni wajibu kwake asimtafute yeyote kwa ajili ya kufanyiwa ruqya. Fa alayhi, ni wajibu kwake yeye alla yatluba arruqya min ahadin, asitafute kufanya ruqya kwa yeyote. Min ahadin, min huna zaida kwa maana taukidi, kwa yeyote yule. Wadhalika, na hilo ni kwa ushahidi wa hadithi ya Mtume Muhammad sallama ifuatayo, liqauli nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallama, kwa tamko lake yeye Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama aliposema, kama fi sahihaini, kama ilivyokuja katika sahihi mbili, yani ndani ya Sahihi Bukhari na Sahihi Muslim, ipo hadithi ya Mtume sallama fi wasfi haulai 70,000, katika kuelezea hawa watu 70,000. Mtume anasema amma innahum alladhina la yastarquna, ama hakika wale ambao hawataki kufanyiwa tiba, yani hawataki kufanyiwa ruqya. Ay alladhina la yatlubuna ruqya, hawatafuti ruqya kwa mtu mwingine. Walakin idha raqahu ahadun, lakini atakapotokezea yote kwa kufanya ruqya, fala bila talabi, pasina bila talabi minhu, pasina kumtaka au kumwomba afanywe hivyo, fala mani min dhalika, hakuna kizuizi katika hilo. Hakutaka bali katokezea mtu kumfanyia ruqya, basi na yeye kutaka yeye mwenyewe tukaja, hakuna kizuizi na haitomuondoshia kwa miongoni mwa watu 70,000. Ila akitafuta akataka mwenyewe, naomba nifanyiwe ruqya, sio kosa kisheria pia, lakini hatakuwa miongoni mwa watu 70,000 watakaoingia peponi bila hesabu wala adhabu. Anasema walaisa maana dhalika, na haina maana katika hilo, anna talaba ruqya muharram, kwamba kutafuta kufanya ruqya na mtu mwingine ni kosa, ni haram. La, kalla, anasema sivyo. Wa innama yukhrijuhu min dairati 70,000, kufanya hivyo kunamtoa tu katika kuwa miongoni mwa watu 70,000 alladhina, ambao yadkhuluna aljannata bighairi hisabin wala adhabi, watakaoingia peponi pasina kuwa na hesabu wala adhabu. Bas inamtoa tu katika daira hiyo, lakini si kosa kumuomba mtu akufanyia ruqya kutokana na hali uliyokuwa nayo. Anasema wadalilu ala anna almaridha idha raqa nafsahu au raqahu ahadun fa inna dhalika la yunafi kamala tawakkul hadha alhadith, na dalili ya kwamba mgonjwa anapojifanyia tiba mwenyewe au raqahu ahadun, au akamfanyia ruqya mwingine yote, fa inna dhalika la yunafi kamala tawakkul, jambo hilo halipelekei kutokamilika tawakkul, kwamba huyu mtu anaonekana na kasoro katika tawakkuli yake, haipelekei hivyo. Hadithi hii ifuatayo.
Anasema fahadha dua min Jibril, na hii ni dua ambayo Jibril ameiomba kwa kumwombea dua, kwa maana kumwombea tiba Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fahadha dua min Jibril, na hii ni dua kutoka kwa Jibril ashrafir rusuli, ni katika malaika watukufu zaidi katika malaika. Linnabii sallallahu alayhi wasallam ashrafur rusuli, na mtume mwenyewe ni ashrafur rusuli. Jibril ni ashraf rusuli na mtume ni ashraf rusuli, lakini hao mitume wanatofautiana. Inna Allah yastafi minal malaikati wan nas rusula, Allah anateua mijumbe kwa malaika na kupitia viumbe wanadamu. Kwa hiyo kwa malaika kuna mijumbe amewateua Allah, akiwemo Jibril, akiwemo binadamu ameteuliwa, akiwemo Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo anasema lakin Jibrila ashrafu rusuli almalakiyina, Jibril ni ashrafu rusul, ni mjumbe wa juu wa daraja ya juu, lakini kupitia malaika. Amma Muhammadun sallallahu alaihi wasallam fa ashrafu rusuli albashariyin, yeye ni ashrafu rusuli wa mitume, lakini kupitia kwa wanadamu. Kwa wanadamu ashraf rusuli ni Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, kwa malaika ashraf rusul ni malaika Jibril alayhi salatu wasalam. Yaqulu lahu Jibril, anasema kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hadithi anayezungumzia Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu anna Jibril ata nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wasallama yasaluhu, alimwendea Mtume salama akawa anamuuliza. Kauli yake ndio hii kwenye kitabu chetu, anasema ishtakait, ishtakaita, bwana wewe unaumwa, unaumwa? Qala naam, akasema ndiyo ninaumwa. Kwa hiyo amepeleka taarifa kwa Jibril kwamba yeye anaumwa, lakini mahalu shahidi tutapaona mbele kwamba mtu akimtaka mtu amfanyie ruqya au mwenyewe akajifanyia ruqya, hii haipelekei kuto kuwa na tawakuli ya kweli kwa Allah, bali ukitaka miongoni mwa watu 70,000 basi usimtake mtu akufanyie ruqya, lakini akitokea mwenyewe pasi nawe kumwambia bado utakuwa miongoni mwa hao. Lakini sasa sisi tunaitoa dalili, ushahidi kwamba kufanyiwa ruqya na mtu mwingine haipelekei mtu kuwa na kasoro katika tawakuli yake. Sasa nasema wa fi hadha, na katika hii hadithi dalilun ala annahu la basa an yaqula almaridhu linnasi, si vibaya mgonjwa kuambia watu inni maridhun idha saaluhu, kwa mimi mgonjwa wanapomuuliza bwana wewe unaumwa, mbona nakuona hivyo, una matatizo? Naam, ndiyo. Kwa hiyo Mtume alipoulizwa hali ishtakait, unaumwa? Mtume kajibu naam. Kitendo hicho cha kusema naumwa, faqala, maneno ya sasa Jibril akasema kumwambia Mtume, bismillahi urqik min kulli shay'in yu'dhika min sharri kulli nafsin au ainin hasidin Allahu yashfika. Alisema neno hayo, ambapo wanasema katika kitabu chetu inni maridhun idha salu, sikosa wana hadha laysa min babi shakwa, hii si katika mlango wa mtu kusikitika, kulalamika kwa mwingine au kumshtaki yule ambaye kakula matatizo hayo, kumshtakia mwingine. Ashakwa ambayo haitakiwi hapa, antashtaki alkhaliq lilmakhluqi, ni wewe kumshtaki muumba kwa viumbe. Takulu, unasema ana amradhani Allahu bikadha wa kadha, mimi kanipa maradhi huyu Allah kwa hivi na vile. Tashku rabba lilkhalqi, unamshtaki Mola mtukufu Allah kwa viumbe.
Hilo tatizo. Hadha la yajuz, hii haifai. Walihadha qala Yaqub, kwa ajili hii pia Nabii Yaqub alayhi salatu wasalam, hali iliyomkuta mpaka kudhoofu na kuwa na hali nzito baada ya kuondokewa na mwanawe kwa njia ya ujanja na mbinu ya ndugu zake Yusuf alayhi salatu wasalam, basi alisema mzee Yaqub, Allah anatuhadithia, innama ashku bathi wa huzni ila Allah, mimi si mwingine naye mpelekea taarifa ya sikitiko langu na huzuni yangu ni kwa Allah. Ashtaki ashku bathi wa huzni ila Allah, bas simshtaki, lakini huzuni zangu, masikitiko yangu mimi nampelekea taarifa hii Allah, kumuomba yeye, kumtaka yeye Allah tabaraka wa taala aniondoshee hali hii. Yeye ndio muondoshaji, hakuna mwingine. Lakini idha akhbara almaridhu bimaradhihi, lakini mgonjwa akitoa taarifa kwa maradhi yake, ala sabili alikhbari, kwa njia ya kutoa taarifa, la shakwa, si kwa malalamiko au masikitiko, fala basa, hili jambo sio baya. Walakin au lakin idha akhbara almaridhu, akitoa taarifa mgonjwa bimaradhi, kwa maradhi yake, ala sabili alikhbari, kwa njia ya kutoa taarifa, la shakwa, si malalamiko, fala basa, kuna baya yote. Walihadha baadhu al-amma yaqulu, baadhi ya wengi ambao hawana kitu, si wataalamu, husema hivi: ikhbaru la shakwa, taarifa si malalamiko. Hadha tayyib. Wa fihi aidan dalilun ala annahu yanbaghi an taqra ala almarid bihadhihi ruqya. Lakini pia tunapata faida nyingine hapo katika hadithi hiyo, mbali ya kwamba kufanyiwa ruqya na mwingine hakukuondoshei tawakuli yako, lakini pia tunapata faida nyingine ya kwamba inajuzu kwa mgonjwa kumfanyia ruqya kwa madua hii ambayo Jibril alimfanyia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama pale alipokuwa katika wakati mgumu wa maradhi na husda alifanyiwa na viumbe. Bismillahi urqik, kwa jina la Allah mimi nakutibu, nakupa himaya kupitia jina la Allah tabaraka, na kuhifadhi na kutibu. Yani aqra alayka min kulli shay'in yudhika, kwenye kila kitu ambacho kinakuudhi wewe, min maradhin, ikiwa ni maradhi, huzni au huzuni, hammin au tafrani au ghammin au hali ya kuchanganyikiwa, basi mimi nakukinga kwa jina la Allah tabaraka wa taala. Bismillah urqiq, kwa jina la Allah nakukinga na kuhifadhi wewe na nini, min kulli shay'in yudhika, na kila kile ambacho kinakuudhi, kinakuletea makero, ima maradhi uliyokuwa nayo na kukinga kwa jina la Allah, huzuni kinga kutokana na Allah tabaraka wa taala, hammin tafrani, ham na ghamm ni ziada ya hamu inayopelekea mpaka hata ukawa hujui unafanya nini, kuchanganyikiwa, basi na kukinga kwa jina lake Allah subhanahu wa ta'ala. Min kulli nafsin, kwa kila, min sharri kulli nafsin, kwa shari ya kila nafsi na kuhifadhi, au aini hasidin, au jicho la mwenye husda. Allahu yashfik, na kuomba Allah akuponyeshe kutokana na maradhi hayo. Min sharri kulli nafsin, kutoka na shari ya kila nafsi, ay minan nufusi albasharia, ikiwa nafsi hizi za kibinadamu, wako ambao wana matatizo hayo, wana sifa hiyo ya ubaya kwa wenzi wao, au nufusi aljinni, au nafsi za viumbe majini hawa, au ghairi dhalika, au kinyume na hivyo, au ain hasidin, au jicho la yule mwenye husda, ai ma yusamunahu annasu bil aini, watu wanaita kijicho. Wadhalika anna alhasida, na hayo ni kwamba huyu mwenye husda, waliyadhu billahi, Allah tukinge na watu aina hiyo, alladhi yakrahu, yule ambaye anachukia, an yan'ama ala ibadihi bi ni'amihi, Allah kumneemesha waja wake katika neema zake, anachukia Kwa nini? Nafsuhu khabitha, nafsi yake ni chafu, sharira, ni yenye shari sana. Wa hadhihi nafsu alkhabitha sharira, na hii nafsi khabithi chafu yenye ovu, kad yantaliku minha ma yusibu almahsuda, huenda yale ambayo yeye anayo yakatoka yakienda kumpata yule ambaye amehusudiwa. Walihadha qala taala min sharri hasidin idha hasada, Allah akasema kutokana na shari ya hasidi pale anapohusudu. Hapa kidogo nataka nizungumze kitu. Waislamu, binadamu mbaya, ile jicho lake tu, asiazimie kutoka utobaya kwake akuletee wewe, ile jicho lake tu kutazama tu, basi huwa ndio kijicho kinaitwa, huwa lina athari kwako wewe. Kwa hiyo inapatikana athari ya ubaya kwako wewe, ndio unaondoka sasa, yantaliq, ule ubaya wake unakuja kwako wewe, unaanza kuletea madhara ile kukutazama tu. Kwa hivyo tunatakiwa Waislamu tuwe na himaya ya kinga kila siku, asubuhi, jioni, wakati wa kulala, wakati wa kuamka. Yani wewe unazunguka na adhkari ambazo zote hizo ni kukingana haya shari ya viumbe wa aina hii, ikiwa binadamu au majini na mfano wake. Lakini wakati mwingine hata binadamu ambaye kwa kweli si mtu muovu kwa nafsi yake, lakini pia anaweza kusababisha kijicho. Ndio maana mimi au wewe unapoiona neema kwa mtu ili kisimsibu kijicho chako, basi muombee dua pale pale, mwambie barakallahu fik. Hii ukisema inafuta ile kijicho chako kwake yeye. Wewe huna nia ubaya, lakini ile kuiona neema kwa mtu, basi jicho lako linaweza kuwa likawa sababu ya kumpa athari mbaya yule, akawa ni mahsudu. Kwa hivyo wewe unatakiwa kuiondosha hiyo, useme barakallahu fik kwa ile neema ambayo Allah amempa, Allah akubariki kwa neema hiyo, useme hivyo. Ama yule ambaye Allah amemneemesha neema yoyote, siha, mali na mfano huo, anamiliki kipando, ana sehemu nzuri, basi yeye kauli yake ya kusema ni kauli ya masha Allah, si mimi, Allah akataka iwe hivi, kaniwezesha Allah tabaraka wa taala. Wewe ukimuona yule na neema, basi mwambie barakallahu fik, ili kuondosha ile kijicho kwa upande wake yeye. Haya ni mafunzo ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Kwa kweli iko siku tupate nafasi tuizungumzie hii, kwa sababu hata kwa maswahaba imetokezea, na ndio maana mafunzo akaja moja kwa moja Mtume sallama kutufunza sisi Waislamu leo. Kwa hivyo min shari hasidi dha hasada, na shari ya hasidi pale anapoazimia kukufanyia husda wewe. Wa yakunu almahsudu mahmuman, anakuwa yule aliyefanywa husda ni mwenye huzuni, yani mwenye tafrani, bisababi hadhihi alaini, kwa sababu hichi kijicho cha huyu bwana hasidi. Walihadha qala au ainu hasidi, ndio maana akasema au jicho la yule mwenye husda. Allahu yashfik, Allah akuponyeshe, ayubriu, akuweke mbali, wayuzilu, amweke mbali na amwondoshe sukuma maradhi yake. Bismillahi urqiq, kwa jina la Allah na kukinga na kuhifadhi. Fabada bil basmala fi awali dua, ameanza kwa bismillahi mwanzo wa dua, wa fi akhirihi, na mwisho wake amemaliza hivyo bismillahi urqiq, anamalizia kwa neno bismillahi urqiq. Fa idha daa al-insanu, pindi mwanadamu anapoomba, bima jaa fi sunna, kila ambacho kimekuja katika mwenendo sahihi wa Mtume Muhammad sallama, fa hadha khair, jambo hili ni bora sana. Mwanadamu anapoomba kile ambacho kimekuja katika sunna, mwenendo wa Mtume Muhammad sallama, jambo hili ni bora sana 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 sana. Tanbihi, watibabu wengi wanaofanya tiba kuwasaidia viumbe, mara nyingi sana utawakuta wana adhkari na matamshi ambayo siyo yaliyokuja katika sunna. Sasa hatari iliyokuwepo, Hatari kubwa matamshi yale ikiwa asili yake imetoka kwa viumbe wabaya, au matamshi yale yakiwa ndani yake hajajua yana maana sio sahihi, ni hatari kubwa sana. Ikiwa kinyume chake amekosa ile sunna, na kama amekosa sunna yake umekosa ile fadla ya ziada ambayo anaipata mtu anaitumia hii dhikri ya sunna moja kwa moja. Kwa hiyo wengi tunafanya tiba lakini hatutumii zile adhkari ambazo hasa zimetamkwa kwenye kinywa kitukufu cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali tuna adhkari ambazo zimetengenezwa na baadhi ya watu na wengine wakiwa ni miongoni mwa mashekhe ambao wanaitakidiwa kwa nafsi zao, wametengeneza adhkari hizo wanazitumia sana. Si vibaya, lakini itangulize kwanza dhikri ile ambayo imekuja katika sunna Mtume, itakuwa ni aula aula wa afdal. Halafu na ukileta hiyo ikiwa haina kasoro, la basi. Lakini sasa ikiwa ya Mtume haunayo, wewe unaishi na hii tu, na ubaya zaidi ikifika pale ukaitakidi kwamba hivi ndio sahihi, hata ukiambia usikii, tatizo kubwa hilo. Kwa hivyo anatunasihi mwandishi wa kitabu chetu Abu Amar Mahmud al-Misri, fa idha daa al-insanu, akiomba mwanadamu bima jaa fi sunna, kile ambacho kimekuja katika mwenendo sahihi Mtume salama, fa hadha khair, hii ni bora zaidi, lianna kulla ma jaa fi sunna, kile ambalo limekuja katika sunna, fa ina muraatahu afdal, kuzingatia jambo hilo ni bora sana. Wa idha lam yarifu hadha dua, sasa iwapo yule muombaji dua hii haijui, kesi nyingine hiyo haijui, afanye juhudi aijue, lakini imetokezea imeswadifu hajui, na inabidi amwambie mgonjwa. Fadaa bil munasab, fadaa bil munasib, akaomba kwa kitu ambacho kinanasibiana na hiyo dua, ingawa si matamshi, lakini kinanasibiana na dua hiyo. Anasema fa idha lam yarifu hadha dua, iwapo hajui dua hiyo huyo anayefanya ruqya, fad'u bil munasibi, omba kwa munasib wa dua kama hiyo, yani katika munasibu wa mazingira yule mgonjwa, unamwambia mgonjwa. Kwa hiyo omba dua kwa munasaba wa ile tatizo ambalo unaleta kwa mgonjwa. Mfano, shafaka Allah, Allah akuponyeshe wewe, afaka Allah, Allah akuhifadhi akuondoshee maradhi ulikuwa nayo. As'alullah laka shifa, na kuomba, namuomba Allah kwa ajili yako akuponyeshe wewe. As'alullah laka shifa, namuomba Allah tabaraka wa taala kwa ajili yako akupe shifa. As'alullah laka alafiya, namuomba Allah tabaraka wa taala kwa ajili yako wewe akuafu, akupe afya kutokana na matatizo uliokuwa nayo. Wama ashbaha dhalika, na mfano wa hayo. Ikiwa hana basi akiomba munasib kwa hali hiyo, basi si vibaya, ila dua hii kama hii ni muhimu sana kuwa nayo, akahifadhi akaitumia katika mazingira sahihi kama haya. Wa fi hadha alhadithi dalilun, na katika hadithi pia kuna dalili ala anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallama ka ghairihi min albashari, kwamba Mtume Muhammad sallama ni kama wengine miongoni mwa wanadamu. Wako viumbe tunakosea, tunashabihiana na manaswara kwa makosa waliyofanya, na sisi tunaingia kule kule. Manaswara walimpaisha Nabii Isa alayhi salatu wasalam, wakamtoa kwenye utu wakampeleka kwenye uungu. Umefanya hivyo we, hata tokezee mtu aseme hawakusudii hivyo. Vipi? Nani anayewajua zaidi kuliko Mungu mwenyewe? Ya Isa, anta qulta linnas ittakhidhuni wa ummi ilahaini min duni la, mashtaka ya kiyama. Ewe Nabii Isa, wewe hivyo wewe ulisema kuambia watu nifanyeni mimi na mama yangu ni waungu wawili kinyume na Allah. Kwa hiyo ina maana wanamfanya Isa ni Mungu. Kauli ya Allah tabaraka wa taala hii hapa hii, laqad kafara ladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha, wamekufuru walisema Allah ni watoto katika tatu. Isa ni katika Mungu ambaye anaitwa Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, Jibril, afu Allah mwenyewe. Watu wenye sifa hiyo wamekufuru. Ina maana wamempa sifa kiumbe kwamba ni Mungu.
Sasa na sisi Waislamu tunaiga tamaduni mbaya hii ya Manaswara, tunampa cheo cha uungu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Sheikh anajenga hoja kwamba hadithi hii pia inatujulisha kwamba Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Allah kwa daraja yake ya utume, lakini ni bado ni mwanadamu, asipewe sifa ya uungu, hana sifa hiyo. Na ile hadithi ya Mtume iko wazi, hadithi imekuja, lakini bado watu wanampa sifa sizo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mali ya ludhu siwaka, nani ambaye mimi nimkimbilie anihifadhi kama si wewe? Anaambiwa Nabii Muhammad, wewe kama si wewe. Sasa huku tunaambia jamani, kweli tumsifu, lakini kwa sifa zake, tusikiuke tukampa sifa ambazo sizo. Hadithi ya Mtume, la tuturuni, msinisifu zaidi ya sifa zangu, mkanipa sifa ambazo si zangu. Kama aturati nasara Isa ibn Maryam, kama manasara walivyompa sifa ambazo zake. Hawa manaswara walimwambia Isa ibn Maryam yeye ni Mungu, faqulu abdullah wa rasulu, semeni tu ni mja wa Allah na ni mtume wake, bas isheni hapa. Haya maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuelekeza, lakini bado ikitokezea watu kuweka munasabati zao ambazo zimebuniwa na akili zao wenyewe bana, basi hupelekea kutoa sifa ambazo sizo kumpa kiumbe huyu ambazo si stahiki. Sasa nasema hadithi hii ni miongoni mwa dalili kwamba Nabii Muhammad sallama kaghairihi min albashari, kama mwingine, kama viumbe mwanadamu, yusibuhu almarad, na yeye anasibiwa na maradhi. Allah pekee hana sifa hiyo, yeye ndo mtoaji, kwa hiyo maradhi yeye hamsibu Waislamu. Na kwa hili sio kama wanavyosema watu kwamba sisi tumemdogesha, sisi tumemdharau, sisi tumemshusha Nabii Muhammad kwenye chake. La, Muislamu sahihi hatumii akili zaidi ya maelekezo. Muislamu sahihi anaishia kwenye maelekezo, na tutalipwa kufuata maelekezo na sheria tulioletewa, Qur'ani, Sunna. Hivi ishia pale pale. Semeni alivyosema Allah, semeni alivyosema mwenyewe Mtume salama, semeni Allah alivyomsifu Mtume salama, semeni alivyojaza mwenyewe Mtume salama, lakini usiseme zaidi ya vile. Hai, sifa yake inastahili sawa, lakini sifa hiyo imethibitishwa? Kama hajathibitishwa, ishia hapo hapo, ishia hapo hapo. Jamani, tunamfahamu vipi Mtume salama? Kuna mtu anamfundisha dua, ukienda kwenye kitanda chako, godoro lako, sema dua ifuatayo, kamfundisha mpaka kuna sehemu kafika, kaambia wanabiyika alladhi arsalta. Dua imeanza Allahumma aslamtu nafsi ilaika wajjahtu wajhi ilaika, akaendelea mwisho akasema wanabiyika alladhi arsalta, na mtume wako ambaye umemtuma. Jamaa akasema mimi sitosema wanabiyika, cheo chako kikubwa, anasema wa rasulika alladhi arsalta. Tumekwambia pana, nimekwambia sema wanabiyika alladhi arsalta. Kamzuia sahaba, ameona anashuka cheo, yeye ni nabii rasuli, kwa hiyo cheo chake tumuite rasuli, sio nabii. Sema wa nabiyika alladhi arsalta. Kamzuia sahaba, ishia hapo. Je, kile ambacho hakipo hasa akileta ambacho kinapingana na kilichokuwa sahihi, ndio kabisa kiacho kabisa, kitupwe wala kisikamatwe hicho. Sisi tunachukua tunayafanya haya siku zote. Kwa hiyo Sheikh anazidi kutunabaisha kwamba hadithi hii inatoa nguvu kwamba mtu salama ni binadamu, tusimpe sifa za kiungu kama walivyokuwa wanadamu wengine, maradhi yanamsibu kama walivyokuwa wanadamu wengine. Wa fi aidan anna alqiraa ala almaridhi, na pia katika hadithi tunajifunza kwamba kumsomea mgonjwa la yunafi kamala tawakkul, pia kwenda kumfanyia qiraa mgonjwa ambaye anaumwa, basi hii haipingani na kumtegemea Allah, kwamba huyu jamaa anakuwa Mungu hajamtegemea, kwa nini anafanya hivi? Ni sahihi, hadithi inatuonyesha hivyo. Bikhilafi alladhi yatlubu minan nasi an yaqra'u alayhi, tofauti na yule ambaye anataka watu wamsome yeye, fa fi shay'un min naqsi atawakkul, ndani yake kuna sehemu katika upungufu wa tawakkul. Li'annahu sa'ala al-khalqa, yeye amemuomba kiumbe, wa atamada ala sualihim, na akategemea kuomba kwao watu.
Lakini idha jaa insanun, akija mwanadamu, yaqra alayhi, anamsomea, walam tamnahu, wala asimzuie wala usiweze kumzuia, fa inna dhalika la shay'a, hakuna kasoro yoyote ndani yake, wala yuadu naqsan fi tawakkul, wala haihesabiwi kwamba hiyo ni kasoro na upungufu katika tawakkul, haihesabiwi hivyo. Walihadha, kwa ajili hii, qaraa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ala ghairihi, Mtume sama akamsomea mwingine, wa quri alayhi aidhan, yeye kasomewa. Fadhalika, kwa ajili hiyo, la yunafi kamala tawakkul, hilo halipelekei kutokamilika tawakkuli ya Allah, idha kana bighairi sual, ikiwa yule anayefanyiwa kisomo kile hakuomba, fanyeni ruqya, nifanyeni mwanaume, hakuomba. Wallahu almuwaffiq, Allah ndio anayetoa tawfiki katika hilo. Kwa hivyo swala letu hili, ukitaka kuwa miongoni mwa watu 70,000 watakaoingia peponi pasina hesabu yoyote wala adhabu, basi asiwe miongoni mwa wale ambao wanawatafuta watu kwa ajili ya kufanyiwa ruqya kwa hali iliyomkuta. Katokezea mtu mwenyewe kaona mfanyie, hayo muondoshe daraja hiyo. Lakini pia kumtafuta mtu akufanyia ruqya si kosa kwa mujibu wa sheria, ila itakuondoa katika jumla ya watu 70,000 wataingia peponi pasina hesabu wala adhabu. Swali jingine anasema, hal yajuzu tadawi inda tabibi ghairi muslimin? Je, inajuzu mimi au wewe kutafuta tiba kwa daktari ambaye si Muislamu? Hal yajuzu atadawi inda tabibi ghairi muslimin? Je, inajuzu mimi au wewe kutafuta tiba, kujitibu kwa daktari ambaye si Muislamu? Inajuzu hili swala ambalo limeulizwa hapa? Hal yajuzu atadawi inda tabibin ghairi muslimin? Je, inajuzu sisi kujitibu, kutaka tiba kwa daktari asiyekuwa Muislamu? Inajuzu? Anasema qala Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, anasema Sheikh Muhammad Salih Uthaymeen Allah mrahim, yukrahu an tadhhaba ila dhimi, inachukiza, si vyema kwenda kutibiwa kwa dhimi. Dhimi katika dola ya Kiislamu au jamii ya Kiislamu ni yule asiyekuwa Muislamu anaishi katika jamii ya Kiislamu, lakini sharti awe si mtu anayepiga vita Uislamu, anaitwa dhimi. Uislamu unapotawala una raia wa aina mbili tu. Raia wa kwanza ni muumini Muislamu popote alipo, ni raia wa dola ile ya Kiislamu. Raia wa pili ni dhimi ambaye yeye anaishi na jamii ya Kiislamu na dola ya Kiislamu, lakini si kwa kuipiga vita Uislamu, bali anakuwa si Muislamu lakini anaishi na Uislamu kwa taratibu ambazo tutakubaliana kwa mujibu wa sheria. Huyo ndio dhimi. Sasa anasema Sheikh Uthaymeen, yukrahu an tadhhaba ila dhimi ay yahudia wa nasrani, inachukiza kwenda kutaka tiba kwa dhimi ambaye yeye Myahudi au Mnaswara, inachukiza. Aqadna lahu dhimma natadawa indahu, sisi tumemkubalia yeye kwa mkataba maalum, kwa dhima maalum, ili tukaweze kujitibia kupitia kwake au kwake yeye. Mtu aina hii lazima tunakuwa naye na mkataba maalum katika kazi yake ya daktari. Liannahu, kwa sababu yeye huyo ghairu maamuni, ni mtu asiyeaminika kwa ukosefu wa imani. Wa idha kana kadhalika, ikiwa hivyo ndivyo ilivyo, faj'al haulai mas'ulina ala atba'i almuslimin min babi aula, jalia hawa wenye dhamana katika madaktari wa Kiislamu min babi aula, hawa wape ndio nafasi ya kwanza kuliko wao. Lianna almas'ula lahu Kalimatuhu rubama yuwajihu ila shay'in muharramin, kwa sababu yule mwenye dhamana hiyo neno lake lile huenda yuwajihu ila shay'in muharramin, akakuelekeza kwenye jambo ambalo ni haramu, au ila shay'in yadhuru almuslimina, au kwa jambo ambalo linawadhuru Waislamu, yeye akakuelekeza hivyo, haaminiki. Walihadha naqul, kwa ajili hii tunasema inistibabi ghairi muslimin, kutaka tiba kwa asiyekuwa Muislamu, kwa asiyekuwa Waislamu, la yajuzu illa bishartaini, haijuzu illa kwa sharti mbili. Ikiwa hapana budi tuchukue tiba kwa wasiokuwa Waislamu, basi yachungwa masharti makuu mawili. Al-awwal, sharti la kwanza, alhajatu ilaihim, haja kwa wao, kwamba ikiwa sasa hakuna njia, lazima iwe hivyo, option sawa. Athani ya pili, al-amnu makrihim, ni sisi kuwa na amani, kuwa na amani na vitimbi vyao, tukijua kwamba hapa tutasalimika wakupakwa vizuri sawa. Lianna ghaira almuslimina, kwani asiyekuwa Muislamu, la na'manu makrahum, hatuamini kabisa vitimbi vyao, illa nadiran, ila kwa uchache sana. Wala siyama fi qadiyati alwilada ay taulidi, hasa hasa katika hizi kadhia ya masuala ya kliniki, yani uzazi, wilada, uzazi ay taulidi, kuzalisha. Liana haulai nasara, kwani hawa manaswara fi taulidi, katika swala au kadhia zima ya kuzalisha, yahrisuna ala an yaktula aulada almuslimina, wao mara nyingi sana wanafanya pupa ya kuwaua watoto Waislamu, au an yazamu au yamzau aidihim inda ikhraji atifli, au wakati mwingine wanawatia ule ulemavu mikono yao wale watoto pale wanapotoa watoto katika kule kuwazalisha, ili tu waonekane wawe hawana nguvu, wawepo tu. Kama nakala li baadhi nasi, anasema kama alivyonipa taarifa hii baadhi ya watu, dhalika, kwa ajili hiyo yajibu ataharruzu minhum, ni wajibu kujikinga na wao, kujiepusha na wao. Wasualullahi, na kumwomba sana, wasualullahi, na kumwomba sana Allah azza wa jalla, an yarzuqana alistighna anhum, na Allah aturuzuku tutoshwe na wao, yani tukamilike, tusiwahitajie wao, yani sana tujiepushe na kumwomba sana Allah tabaraka wa taala sana kweli kweli aturuzuku sisi kujitosheleza kutowahitajia hao. Na hii hakuna mbadala, bali tusome, tuchukue nafasi hizi, tusiwachie manaswara na Mayahudi wakasoma wao wakatutibu sisi. Tusome, tuandae madaktari wa kiume na wa kike. Kadhia ya uzazi iwe nafasi kubwa ni yao wao. Kinyume chake manake tunawapo hapa nafasi wao, basi hutumia mbinu, wanajua kwamba Waislamu wanazaana sana, basi ili kupunguza hilo na wao kuendelea kuwa na nguvu katika duniani, basi haya huyafanya, kama sikuwaua basi kuwatia ulemavu fulani, ima acha mikono, basi hata kuwatia ulemavu tu wa ile akili yao tu. Anajua vipi akifanya mtu akizaliwa anakwenda naishi yupo tu, lakini hamna lolote, hilo analifahamu. Kwa hiyo mazingira kama hayo tutajihami vipi? Kujiepusha na wao, kwa sisi kujitengeneza na kujiimarisha, tukawa hatuwahitaji, na kumwomba sana Allah tabaraka wa taala atupe nguvu hiyo. Hili swala Sheikh ananasihi sana. Fa idha ihtaja an-nasu ilaihim, watu wakiwahitajia wao, wa aminu minhum, wakaona kwamba hakuna tatizo kwa hawa, fala basa, hakuna vibaya kufanya hivyo, lakini tatizo kwamba hawaaminiki. Fa inna an-nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wasallama, kwani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama istamala dalilan mushrikan yadulluhu ala tariqi min Makka ila al-Madina. Mtume sallama alimfanya dalili, yani yule muonyesha njia ambaye ni mushriki, Hakuwa Muislamu, yadulluhu ala tariki, akawa anamuonesha njia min Makka ila al-Madina, kutoka Makka kuelekea Madina, wakati al-hijra, wakati akifanya ibada ya hijra kutoka Makka kuja Madina. Ma anna hadha min akhtar ma yakunu, pamoja kwamba hii ni hatari kweli kweli sana, lakini alimtazama akaona huyu amani ipo na hakuna njia zaidi ya huyo, hakuwa anajua njia kwa muda ule wakati ule zaidi ya yule. Akamtazama akaona huyo hana tatizo, amani ipo, hatutudanganya. Kwa hiyo akamtumia. Kwa hiyo ikitokezea shida na tukapata amani, tukajiaminisha kwamba huyu ana tatizo, basi la basa kufanya hivyo, lakini tutahadhari sana sana na mazingira ya watu wa aina hii. Fa inna Quraisha, kwani Makureishi, kanu yatlubuna an-nabiy sallama, walikuwa wakimtafuta Mtume, Makureishi wanamtafuta, wa Aba Bakarin radhiallahu ta'ala anhu, na Abubakar anamtafuta, walakin lamma aminahu an-nabiy sallama, Mtume alivyomwamini tu bwana sababu jamaa huyu, jalahu dalila lahu, akafanya kwamba ndiye muonesha njia wake. Khiritan, alikuwa ni mtaalamu wa njia, anajua Makureishi wanamtafuta Mtume na Abubakar kwa gharama yoyote, tuleteni hayan au mayitan, ngamia 100 hawa, mtu anapata wathamani karaimul amwali, anapata mtu. Halafu leo unamwajiri mtu ambaye ni katika hawa hawa akupe njia, si ndio atakuzamisha huyo? Kweli hii inasema ni akhtar ma yakunu, ni hatari kweli kweli. Lakini wama dhalika, kuna haja na ukaaminisha kwake, si vibaya kumtumia huyo katika njia hiyo. Watukufu wa waumini, ni vyema sana wanazuoni kama hawa tukuombea dua sana kwa kutusaidia elimu sahihi katika maisha yetu sisi, hasa masuala haya ya tiba. Allah awarehemu, rehema nyingi zenye kuenea. Tunaomba Allah atuletee kama hawa zaidi na zaidi, tunahitaji sana. Ya Rabbi, tupe taufiki kuelewa yalikuwa kheri na kuyafuata kamilifu, na tupe taufiki kuelewa yalikuwa shari na kuweza kuiacha kikamilifu insha Allah taala. Tufike hapa leo, endelea tena darasa yetu hii ya kitabu hichi katika darasa inayofuata biidhnillahi tabaraka wa taala. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka, wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa jazakumullahu khair.